Tuna lengo mbili tu kwa hii ambayo imetutuma tuweze kupenda kupostuler. Neno ya kwanza ambayo imetutuma, tuliona kama kwa Uvira tulishafanya uchaguzi mara tatu na mara ya ine tunaenda, mais Uvira haipati kitu. Kusudi gani? Selon analyse zetu tulisema tunachagula watoto wetu wa Uvira, sont des autochtones mais non résidents kwa Uvira. Hawajui magumu ya Uvira, hawaishi, wanaifata ku réseaux sociaux kama watu wengine, wanaweza icommenter hako kama watu wengine. Na analyse zilionyesha kama kwa kuchagula watu kwa vile watoto wetu mais hatuishi nao magumu inaleta difficulté. Ndio maana wakati ya kufanya vacances parlementaires, wakati wanapaswa kuya kusema nini kazi ambayo wamefanya kule kwa Assemblée nationale ambako sisi tulipostuler, alors wanabakilia kila mtu anarudia ambako familia yake binafsi iko, ambako kazi zake binafsi zinafanyizika, na wanasahau majukumu, le devoir, les contrats sociaux, les contrats électoraux yenye biko nayo na population ya Uvira. Alors nous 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 sommes retrouvés dans ces critères. Deuxièmement, tulichagula, tuliona Uvira tunasubir matexte, texte légaux zote za nchi, hakuna yenye iko na caricature ya Uvira. Et pourtant Uvira, parmi les 145 territoires ya Congo, Uvira ni territoire moya yo peke ina renfermé 4 de 9 pays limitrophes zenye Congo iko nazo. Donc nous sommes un territoire très exceptionnel. Je peux encore dire même exceptionnellement exceptionnel. Juu kuko ma territoire zingine za Congo za bayuwaki frontière ni wapi? Nous avons la frontière avec la Zambie, Tanzanie, Burundi na Rwanda. Shie peke Uvira. Tuko pembeni ya capitale, tuko na mapotentialité. Uvira ilikuwa sous région sa Goma. Makalemi ilikuwa buchafu, ilikuwa nafikia hata quartier na mianda isha endelee na bakia ma référentiel kwetu. Uvira inabakia yo peke. Pourquoi? Parce que Uvira antivaleur zote za Congo zisha kuwa Uvira. Uvira ya maville morte, Uvira ya kuchoma mabarabara, Uvira ya makidnapping, Uvira, Uvira, Uvira. Deuxième chose, nous avons élu les gens qui n'ont pas les mêmes ambitions na bana histoire moya. Ndio maana unakuta ba député yote na ba notable benye banajiita, moi je me réserve pour les appeler notables parce que je sais qui est notable. Bote ni ba conflictuel Kinshasa. Ils ne se mettent pas ensemble pour cause ya Uvira, na ndio maana Uvira inabakia nyuma kila siku. Alors, ile litutuma tuseme non, nous ne devons pas subir ça. Texte zote zenye ziko, rôle ya kwanza ya député ni kutunga sheria. Mais on n'a jamais eu même une proposition ya loi ya mtoto wa Uvira. Tunasoma maloi Bakajika, maloi Tshiani, shakuya sur la nationalité, ya réduction ya dot, ma proposition ya Basesanga, mais un député d'Uvira faire même une proposition ya loi hakuna. Mwende kuma chefferie, nous avons des nomenclatures, même hapa kuville iko na manomenclature za mavente, mataxe sur vente ou étalage de or et diamant. Est-ce que Uvira kunatoka oro na diamant? Mais ce sont les députés dont leur circonscription électorale iko na ile mapotentialité, balipatia faveur na valeur ile ma circonscription yabo. Monsieur ku Uvira comme tunazoea kupatia babubu micro, kipatia bubu micro ngoe résultat ya fête yako, kama ataianimer, kama atakuprésenter hata wewe mwenye fête. Raison pour laquelle nous, ingénieurs Zembezembe, nous ne sommes pas parlementaires par rapport aux élections. Nous sommes parlementaires naturels. Kutetea watu parce que nous conception yetu ni kujua kama un parlementaire, mtetezi wa mtu ni maisha yake, c'est sa vie quotidienne. Nisiende jifunzia kusema mu assemblée na niko nashindwa kusema mbele ya bandugu yangu hapa. C'est inconcevable. Na wewe député kazi yako ni kusema. Alors, bale baisha rater mission parlementaire, njo banaanza pia na matala, banakuwa natuletea masanduku, banaleta magari za kubeba watu kuvilio and so on, vyote vyenye tunajua. Mais haiko njo mission ya député ili kwenye député alitia tala tano, s'il a bien fait son travail parlementaire, gouvernement inaweza patia tala 500. Mais comme ils n'ont pas plaidé pour la cause de la communauté, raison pour laquelle leo inakuya. Ndio maana tunajileta kwenu. Vous n'allez pas regretter et vous allez lire les lois conformes à votre caricature zenye zinapatia Uvira valeur yake, les textes zenye zinapatia valeur yake. C'est vrai que parmi nos missions, comme la lettre ouverte avec débat et consorts, les interpellations, mais au moins, ce qui reste là dans les annales de la République, ni ma loi na ma texte légaux. Zenye nashie Uvira tutakula ku produit yetu.
Tutatafuna kumizizi ya watoto wetu ambao tulichagua, yenye mu code pénal watasoma loi zembezembe, mu constitution ma réforme et consort, on doit lire les lois zenye shie peke tuliproduire. Na ndio maana tunawaannonce leo kama vous n'allez pas regretter si vous faites un choix objectif kwetu. Si hatutukani mtu atwende na jina ya mtu. Nous vous annonçons que tulipostule pour MLC, MLC ya Mheshimiwa Jean-Pierre Bemba, le vétéran de la République. Il a déjà occupé sijui poste gani ya occupaka Congo. Il fut vice-président de la République, donc il a déjà été à la sommité. Na shie hatutabataia ma réalisation. Nous avons profité tulicomprendre kama l'État ne nous a pas donné l'opportunité d'accéder au poste de la fonction publique, mais nous avons créé, nous nous sommes pris en charge seuls. Tukacréer Bias Construction yenye tunaencadre amu ba jeune na ina rayonner par ses œuvres, intelligence ya batoto ya Uvira yenye iko na bapatia bingine. Donc donnez-nous cette chance, twende tufanye ile featuring, tufanye ile combat na wale wenye wako Kinshasa. À maintes reprises nous les contactons, nous discutons, mais banatuulizaka tunakuwa na critère gani ya kuchagula huku kwetu, parce qu'on c'est comme si profil hatuzipanaki. J'interpelle à la jeunesse, mufungule macho. Tulisema hapa sasa, balikuwa kauli mbele ke tour ya kwanza, kosa ya kwanza ni ya wazazi, ya pili ya jamii, ya tatu ni yako ya kusudi. Et puis nous nous sommes à la quatrième fois, na tufungule macho, tuache kulia kila siku. Merci, tunawashukuru. Hamuta regretter mki prendre valeur candidature yetu. Na candidature ya ingénieur Zembezembe haiko yangu. Moi je ne suis qu'une étiquette, mais niko représentant wenu na munikopeshe sauti zenu niende mudeni pour que nikuye balipa ce qu'il vous faut. Merci.
Tunashukuru kwanza shirika la raia Composante Jeune kuweza kutualika kwa hii mkutano ya vijana. Unajua kama tuko mu année électorale na tunatayarisha uchaguzi mwisho wa mwaka, ilibidi tuweze kuongea na wa vijana kuwaonesha ya kwamba huu ndio msingi ya hii développement yetu tuko natafuta, na banapasha yagisa kujicomporter, banapasha kuéviter ma intimidation, banapasha kuéviter ma manipulation, puisque inaonekana ya kwamba wafanya siasa wengi wanajua ya kwamba vijana wengi hawana kazi, na njo gisi biko na wamanipuler kuma vitu ya kuweza ya matusi. Tunaona kuma réseaux sociaux gisi wa vijana wanatukanana puisque biko na ba adversaire politique, na hii haitasaidia raia. Tulipenda kuonesha wa vijana ya kwamba biko na responsabilité ya kabambi kufuatana na hii uchaguzi, puisque non seulement batakuwa ba électeur, batakuwa aussi ba observateur, wataweza même kutumika muma ku CENI, puisque tunatarajia kurecruter ba agent temporaire batatumika ma bureau de vote, na wanapasha kuonesha raia ya kwamba bo njo biko avenir ya kesho. Gisi banajicomporter mubaya na njo gisi avenir yabo itakuwa ya mubaya. Donc banapasha kuwa prévoyant kuyua nini banapenda juu ya développement ya Uvira. Tunaya ma priorité yenye iko katika tarafa letu, mashida ni mengi sana. Tunapasha réfléchir en terme ya kusema nini contribution gani jeune iko nayo pour que tuone maendeleo ikuwe kesho tarafani la Uvira, plutôt kuingia ku mapombe, kuingia ku bya banamuke haitawasaidia, au contraire kuna waharibisha. Kuko wa jeunes venye biko na kufa leo juu ya kuweza kukunywa pombe mingi, alors que peut-être bangiservir nchi namna nyingine. En tout cas ilikuwa interpellation yenye tuliweza kuomba kwa jeune, na tuliprofiter na occasion aussi juu ya kupana makazi yenye CENI iliweza kufanya, yenye inaendelea kufanya na gisi inaendelea kutayarisha uchaguzi. Tuliona wa vijana en tout cas biko impliqué ma députation nationale. Tulisema ya kwamba kuna 228 candidats. Effectivement ba jeune biko wengi balijiimpliquer, na ku députation nationale, provinciale aussi tuliona wa jeune biko impliqué, puisque leo tuko déjà mu 323 candidats. Wa jeune biko mingi balicomprendre kama hatuwezi tu kuachia wazee, hatuwezi tu kuachia watu wazima, na sisi tunapasha contribuer comme ba candidat pour que tuangalie kama contribution yetu itaweza saidia tarafani letu la Uvira iendelee na Nijua ya kwamba wengi nao walikuwa nangojea wakuwe wa candidat conseiller communaux, gisi niliweza kufasiria mwa hii mkutano ya kwamba waliweza kureporter ile macandidature ya ba conseiller communaux, na tunawaza ya kwamba mwaka kesho wakati tutarudilia, wengi hatukawa vijana wataweza kujiingiza comme ba candidat conseiller, na tukiwaza implication yabo na apport yabo itasaidia sana juu ya maendeleo ya Uvira. Wakati hakuna tolérance entre ba jeunes, puisque ngisi nilisema hii kufuatana na hii pauvreté yenye tuko nao leo, wa jeunes wanawabeba huku na huku, wanabapromettre mabitu peut-être venye habata réaliser, inatuma wengi wanafatana na wa candidats na watafikia ku kiwango ya kuweza kupigana, ya kuweza kulumizana, na ile ita affecter aussi population. Tunajua ya kwamba tuko mu zone moja iko très sensible, kwenye kuko ma groupes armés. Kama tufanye ange wakati ya campagne électorale, peut-être kuko wale wenye biko na connivence na ma groupes armés, ba candidats peut-être batiza fika mpaka kufika kuintimider ma entité fulani, mtu fulani asifike, ni entité yangu ile déjà italeta vurugu na italeta fujo na population ndio itakuwa victime ya ile mabitu yote. Wakati yenye watu hawaitiki ile tolérance ya kuitika mwingine naye ataweza kuwa na candidat wake, donc il faut kuitika ile kama mtu aitike anakuwa wa kutukanana matusi kila siku, je pense que haitatusaidia kitu. Au contraire, iko nenda naleta chuki kwa watu, inaleta ma haine tribale, haine ethnique, na ile haitatusaidia. Haine même entre les candidats, unakutana wa candidats wataweza kuwa même wa siasa moja wanakorogana pour rien, na population ndio iko kwa victime, iko victime. Na ma réseaux sociaux leo, c'est vrai, ma réseaux sociaux ilikuwa créé juu ya kuweza kupasha mahabari mbalimbali, lakini réseaux sociaux ya leo gisi tuko naenda kwa uchaguzi, de plus en plus tuko naona inakuwa réseaux sociaux ya matusi, réseaux sociaux ya kutia n'importe quoi, na ile haisaidie tarafa letu, haisaidie maendeleo, na tutafikia pale, lakini tunaomba kwa wale wote wenye wanajicomporter vile waweze kujirekebisha, na tutaendelea kuwa reprocher mu magroupe WhatsApp yote yenye iko, tutaendelea kuintervenir pour que vile vitu viishe au vipungue.